Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza bwana kuona picha ya DIAMOND Platnumz pamoja na mtoto wake ambaye ni NJ. DIAMOND Platnumz pamoja na mtoto wake ambaye ni NJ. Picha moja hivi makini, picha moja kali sana ambao waliipiga. Ilikuwa ni siku ya show yao kule Kigamboni. So Juma Lokole bwana pia ameweza kuiposti hiyo picha kwenye akaunti yake ya Instagram hapa, alafu nakuja na kusema jamani, hii ndo picha ya mwaka usiku wa kuamkia leo. Unaona bwana. So baada ya kusema hivyo, yeye akaja akasema hapo kiukweli DIAMOND Platnumz alijizaa. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba soma kama nyama ya chini. Soma kama nyama ya chini. Sio maana gani? Yakaja akasema hata sio nzuri, semeni tu ukweli jamani hii picha. Kwa sababu kwamba hapa naona Mwijaku mtupu. Eti hapa namuona Mwijaku mtupu. Kwa sababu kwamba hivi mmeziangalia pua zao jamani wanavyofanana. Yakaja akasema picha kali kweli yani. Kwa sababu kwamba mapacha yani Tanasha Donna Oketch kakutolea kopi, mheshimu sana Dangote. Naona bwana, so watu wanasema Tanasha Donna Oketch aheshimiwe kwa sababu amemtolea sana kopi DIAMOND Platnumz. Kwa sababu kwamba mtoto wetu huyo. Kwa sababu kwamba pacha kabisa top kaka. Yakaja akasema ila huyo mtoto bwana hayupo sawa. Do, kwa nini tena? Kwa sababu kwamba yule mwingine apige picha na nenga jamani. Kwamba Dylan yeye apige picha na nenga. Kwa Billnass ndo mtoto baba yake au sio? Kwa sababu kwamba mapacha hawa. Kwa sababu kwamba yani hadi nyusi wamefanana mashallah. Yakaja akasema NJ Simba la Masimba Dangote. Yakaja akasema hawa watu wamejua kufanana ise. Kwa sababu kwamba mtoto nampenda sana huyo. Huyo mtoto mzuri sana ise. Huyo mwingine akaja akasema pia kwamba asa kwamba kisha madokta wa Insta watasema mtoto hafungi mdomo sababu anaumwa. Anasema mbona baba sasa, mbona wa baba pia ni something jamani. Peke moja ya kucheka. Kwamba bwana huyu hapa anasema kwamba wasemaji wa Insta wataanza kusema oh, mtoto afunge mdomo kwa sababu anaumwa. So huyu hapa anasema kwamba mbona pia wa baba na wenyewe haufungi. Yakaja akasema kwamba nani kasema kwa baba gani? Anasema tutampata hata kwa sabuni. Yakaja akasema huyu ndiye mwanaume, wale wengine ni Waganda. Kwamba huyu ndiye mwanae, wale wengine ni Waganda. Yakaja akasema kwamba hapo ingelikuwa baba, mama na mwana ingenoga zaidi. Sijui aliyemroga Simba kama yuko hai. Yakaja akasema vipenzi vyangu mie, vipenzi vyangu, kwa sababu kwamba wamefanana sana walai. Wamefanana sana walai. Mwingine akaja akasema pia kwa huyu hapa anasema kwamba baba aliachiwa. Sasa anasema baba aliwachwa na mtoto. Okay, kwamba baba aliachiwa mtoto, then mama mtoto akaenda kumsapoti mwenzake. Unaona, mnapata vizuri kwamba bwana Tanasha alimwachia DIAMOND Platnumz mtoto, then Tanasha akaondoka kwenda Uganda kumsapoti mwenzake. Sasa kwamba DIAMOND ndio mwanaume wa kwanza East Africa kuwaunganisha mabebe mama wake pamoja na kuwasupport. Kwa sababu kwamba wanafanya reality show ya Young Famous and Africans Dear, wala sio kweli, wananafikiana tu wale. Kwa sababu kwamba sawa msemaji wa mioyo za watu. Huyu akaja akasema wanatafuta ugali wa watoto wao, nyie endeleeni kusutana. Huyu akaja akasema wapo kimaslahi zaidi. Yakaja akasema mimi napenda DIAMOND Platnumz, mimi nampenda DIAMOND Platnumz. Ya anasema kwamba ila kaka toto ni kazuri kuliko watoto wake wote kama mama yetu tu. Okay. Anasema kwamba kama mama yake tu. Huyu akaja akasema pia kwamba we mbea kuliko bwana, akatukana pale. Kwa sababu kwamba sasa huyu mbona akafanana na baba yake sana jamani, tena hata mzee wa kudere kwa mama hayupo kabisa. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna siku mama Dangote alimtunza cheni ile Tanasha Donna Oketch.
Alipoulizwa na Dira kwenye mashamsham kwa nini kaamua kumtunza cheni ya gharama vile, alisema kaniletea kidume mume wangu huyu. Bibi kajibu kwa bashasha zote. Siku ya birthday ya Nillan, wazazi Boswedi, Bibi Sandra akauchuna kama sio yeye, hajawashwa wala hajachonotwa kuposti. Anasema kwamba kaufyata kama hajui kitu vile. Anasema these days Diamond Platnumz anamposti huyo NJ kwa mara 50 ndani ya siku. Mimi ni nyamaze tu. Kuna watu wana time zao zina wakata maini. Kuna okay, anasema kwamba kuna watu wana timu, sasa maandika time. Kuna watu wana timu zao zina wakata maini. Yeye akaja akasema kwani Tanasha alipeleka nini kwanza kwa Mama Dangote, ukumbuki? Mbona stori yako kama umeanzia njiani vile? Alafu tuambie baada ya Nillan kupostiwa na Bibi Sandra, kwamba baada ya Nillan kutopostiwa na Bibi Sandra, je, Nillan kapungukiwa na kiungo kipi cha mwili wake? Nillan analala njaa huko alipo? Nillan haendi shule huko alipo kisa kutopostiwa na bibi yake? Yakaja akasema kwamba ila Diamond Platnumz bwana yupo proud sana na watoto wake mpaka raha, hasa huyu wa mwisho. Yakaja akasema kwamba anatreat vizuri watoto wake equally, ni vile huyu ndiye ako karibu na yeye. Yakaja akasema da, ila huyu Simba Rama Simba Dangote, anasema kwamba baadaye kabisa bila ubishi huyu mtoto ni mrithi wa Diamond Platnumz. Yakaja akasema nimekaa pale Zari mtu na nusu kaweza kulea watoto wake kistaa mpaka anakera. Yakaja akasema mapacha mashallah, anasema kwamba hatojitokeza tena kama NJ. Kasa kwamba yani ungekuwa ni mwanangu ningekupa ushauri wa kumuoa mwanamke aliyekuzalia huyo mtoto. Yani nimefanana naye. Sema kwamba ungepata kopi nyingine ingelikuwa ni raha zaidi.